Okay, it's Makaki TV, the home of any update, na leo siku nyingine tunakuja na fursa nyingine ambayo kwa jina la Bulk Club. Okay, before everything, saidia kuweza kusubscribe kwenye account kwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo nitakuwa upload hapa. Okay. Sasa kwa hivi video nitakuelezea jinsi ya kuweza kujisajili, jinsi ya kuweza kurecharge na kuwithdraw na jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kwenye fursa ya Bulk Club. Okay. Sasa wacha tuende kwa pamoja bila kuskip katika point yoyote. Sasa jinsi ya kuweza kujisajili, hatua ya kwanza, jinsi ya kuweza kujisajili kwenye Bulk Club. Utagusa link ambayo ipo chini ya description ya video au link ambayo utakuwa umetumia na rafiki yako au ndugu yako jinsi ya kuweza kujisajili. Ukigusa link then itafunguka, itakupeleka kwenye page hapa. Sasa hapa inabidi ujaze taarifa zako kiusahihi bila kukosea sehemu yoyote. Wacha tuende kwa pamoja sasa hapo. Kipengele cha kwanza sema please enter mobile account. Utaandika namba yako ya simu bila kuanza na sifuri. Mfano utaanza kuanza na 7 au 6 kutokana na namba yako ilivyo. Mfano namba yangu ya Voda hii hapa, nitaanza na 7 bila kuanza na sifuri. Na kwa hivi nadhani tumeelewana. Kwa hiyo kama Airtel, Tigo utaandika mfumo lakini usianze na sifuri. Okay. Utasema kipengele pia unasema please enter password, utaandika password yako au neno siri, nadhani tumeelewana, ambayo tutakuwa tunatumia kwa ajili ya kuweza kulogin kwenye account na kuweza kufanya task zote ambazo tutakuwa zinafanyika kwenye platform. Vitu kuzingatia, hakikisha unazingatia namba yako ya simu na password. Hii kipengele cha msingi sana hapa. Okay. Password, neno siri, nadhani tumeelewana. Kwa utaandika password yako. Okay, baada hapo then kipengele cha tatu kinasema please enter password again, maana yake utarudia password ambayo ushaijaza hapo juu, utairudia kama ilivyo. Okay. Kipengele cha nne utakiacha kama hizo herufi utaziacha kama zilivyo. Utashuka kipengele cha kinachofuata kimeandikwa please enter verification email. Verification email. Sasa hapa email yako ambayo unafanya kazi ambayo ipo kwenye simu yako. Kwa nadhani tumeelewana hapo. Mfano mimi naweza kutumia email yangu hapa mkuu, katumia hii email hapo mkuu Makaki 01, kwa ndio email yangu. Baada hapo ukishafanya kitu then utabinya maneno yameandikwa send. Haya maneno yameandikwa send hapa. Utabinya hapa send. Ukibinya send atakwambia tip success. Tip success, ukisha maneno yameandikwa tip success utabinya okay. Ukibinya okay, kuna kodi zitakuwa zimetumwa kwenye email yako hii. Kwa moja kwa moja kama simu yako ipo active utaona huku juu kuna notification ya email, utaifungua, uta scroll chap. Baadaye unasema this is your email verification, utabinya hapo chap hapa. Ukibinya hapa then utaona hapa dear user, hii hapa verification code, kwa utaona verification code kuna namba wamekutumia. Kama itakuwa inakusumbua sana haijatokea hapa, unachofanya ni nini? Utatoka kwenye page, utaitoka. Utatoka chap, utaenda kwenye ku search Gmail kama hivi, uta search Gmail. Baada ya ku search Gmail utaifungua Gmail yako. Ukishaifungua Gmail yako utaenda kwenye notifications. Kama kuna notification ambayo imetumwa utaona hapo juu kabisa bulk si nini nini utaona. Lakini kama utakuwa umeingia hapa lakini hakuna information kama hii, utagusa hii mstari hapa mitatu. Baada hapo kuna kipengele kimeandikwa spam. Utakuja kipengele kimeandikwa spam, utakigusa hichi hapa spam hapa. Ukiona spam hapa then utaona nini ile message ambayo ina verification code. Kwa mpaka hapo jinsi ya kuweza kupata verification. So moja kwa moja utaingia kwenye, tutakuja hapa tutafungua email. Ushafungua email utaona hapo kuna verification code ambayo 2817, unaweza kazi copy. Utarudi kwenye ile page. Ukirudi kwenye hii page then utaziandika zile verification number zile ambazo mbili hizi hapa ambazo ushaicopy tayari ni 22817. Baada hapo utabinya sign up. Sign up utabinya maneno hapo. Lakini hakikisha hii process inafanyika ndani ya huu muda. Unaona kuna visekunde vinasoma hapa 190 sijui ngapi ngapi hizi. Kuhakikisha unafanya hii process ndani ya huu muda. Ukichelewa ndani ya huu muda, hizi verification code zina expire, yani zinakuwa hazifanyi kazi. Kuna dhati tumeelewana. Kwa hakikisha unafanya hii process ndani ya huu muda, zingatia huu muda hapo. Na kama unakuwa unajisajili lakini kutakuwa kuna shida yote, jaribu kurekebisha ile sehemu ambayo kuna shida, then jisajili upya kama kawaida. Sasa tumeelewana. Baada hapo tabinya maneno yameandikwa sign up hapa. Tabinya hapo sign up. Okay, baada ya kuweza kujisajili itakuleta kwenye hii page hapa. Kwa hiyo ukiona umeclick ya maneno ya sign up itakuleta kwenye hii page, maana yake tayari ushajisajili kwenye hii fursa ya Bulk Club. Okay, sasa ukishafika kwenye hii page sasa hatua inayofuata nataka nielekeze jinsi ya kuweza kurecharge.
Jinsi ya kuweza kuweka pesa kwenye hii fursa ili uweze kufanya investment au uweze kuanza kufanya zile kazi ambazo unakuwa unazifanya kwenye hii platform ili uanze kutengeneza pesa pia. Okay. Sasa utabinya hapa chini imeandikwa my, utabinya hapa my chini kabisa hapa. Ukibinya kwenye my itakuleta kwenye page. Okay, ikishafika kwenye page utabinya sehemu kimeandikwa my bank. Kipengele cha pili hapa my bank account, utabinya hapo my bank account. Ukibinya my bank account watakwambia kipengele cha kwanza andika card holder name. Card holder name utaandika majina yako yanavyosoma kwenye namba yako ambayo umetumia kujisajilia. Kwa unaitwa pengine Mohamed Chande, utabinya hapo. Then baada hapo utabinya hapa chini imeandikwa select withdraw bank, kipengele cha pili. Utabinya kuna kavia hapa chini hapa pembeni upande wa kulia, yeah. Utabinya kavia hapa. Utachagua hiyo namba ni mtandao gani ambao ulitumia kwa ajili ya kuweza kujisajilia. Okay? Mfano mimi nitumia namba ya Voda, nabinya hapa kipengele cha kwanza ikiduara ambacho kiko mbele ya Voda hichi. Utaandika Vodacom. Baada hapo unasema wallet number. Wallet number utaandika namba yako ya simu. Namba yako ya simu 07 639364. Kwa utaandika namba yako full kabisa, anza na sifuri kama kawaida. 076393 kama inaonekana kutokana na namba yako. Baada hapo utabinya maneno yameandikwa confirm hapa. Kwa mpaka hapo utakuwa ushafanya nini, usha bind information yako kwa ajili ya kuweza kufanya deposit. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Ukibinya atakwambia saved successfully. Ukiambia saved successfully utabinya okay. Sasa hatua ambayo inafuata nitaenda kuelekeza jinsi unaweza kutengeneza pesa kwenye Bulk Club. Wacha tuende kwa pamoja hapo. Sasa kuna kipengele kimeandikwa game. Kwenye hii Bulk Club utatengeneza pesa kupitia game. Utabinya hapo kwenye game hapa. Okay. Ukibinya kwenye game utapata maelekezo kama inaonekana hapo. Kwanza hapa juu utaona kuna maelekezo yameandikwa withdraw, kuna deposit. Sasa kabla ya yote lazima uweze kudeposit pesa ili uweze kufanya kucheza au uweze kufanya investment au uweze kutrade au kucheza game kwenye hii fursa hapa. Okay. Sasa utafanya nini? Kuna withdraw, kuna deposit. Lazima uende kwenye deposit, utaweka pesa then utaendelea mambo mengine. Sasa okay, ukisha deposit sasa nitaenda kuelezea hii process pia kiundani zaidi. Lakini sasa ukishuka hapo chini kuna dakika hapa kwamba hii gurudumu iwe ndani ya muda gani au icheze kila baada ya dakika ngapi? Yaani izunguke baada ya muda gani? Nadhani tumeelewana hapo. Kuna dakika moja, kuna dakika tatu, kuna dakika 5 na kuna dakika 10 na zaidi. Nadhani tumeelewana hapo. Okay, kwa hiyo unaweza kuchagua mwenyewe, uweke dakika moja, uweke dakika 3, uweke dakika 5 au uweke dakika 10, ni maamuzi yako. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. Sasa kitu kingine hapa chini ya dakika kuna kitu kimeandikwa gold 1 minute. Unaona kuna namba hapo. Namba hapo ambayo inakuwa inazingatiwa ni namba hii ya mwisho. Namba ya mwisho hapa ambayo inakuwa inazingatiwa. Kwa hiyo utaangalia namba ambayo inatokea mwishoni hapa kutokana na machagulio yako. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. Sasa ukiachana pia hapo upande wa kulia kunasema kuna kipengele kimeandikwa time remaining. Hapo juu kuna kama kimuulizo kimeandikwa how to play. Utakibinya hapo how to play, utapata maelekezo yote jinsi ya kuweza kuplay na sheria zake. Lakini tukiachana hapo pia hapo chini hapo kuna vipengele, kuna odd, kuna luck, kuna even, kuna big na kuna small. Unaziona hizo watu hapo. Lakini hapa ndani yake katikati kuna namba 0 mpaka 9. Sasa ukichagua odd kuna maelekezo yake, utapata kama ukichagua odd utapata kama namba ambayo itatokea itakuwa pengine ni 1, pengine 3, 5, 7, pengine na 9. Utakuwa umepata. Nadhani tumeelewana hapo. Lakini pia kuna sheria zake. Lakini pia kuna sheria ya luck, kuna sheria ya even, kuna sheria ya big na kuna sheria nini? Na kuna sheria ya small. Kwa hiyo mfumo kama kwa wacha tuende kwenye nini tukaangalie sheria ambazo zipo kwenye ambazo zinafanya ni so simple, zinaeleweka kabisa hapo. Kwa utabinya hapa how to play. How to play hapa. Ukibinya how to play hapa utapata maelekezo hapa kwamba 1 minute kuna hizo dakika ambazo kwa naelezea hapo. Unaweza kuchagua dakika 1, dakika 5, dakika ngapi, dakika 45, sio dakika sekunde 45 au dakika 10. Nadhani tumeelewana. Lakini pia total number of trade kwa siku ni 1440, isizidi zaidi ya 1440. Yani kwa siku ucheze hiyo game au utrade zaidi ya 1440. Nadhani tumeelewana pia. Okay, lakini if you spend, lakini pia kama ukiachana pia kuna makato ambayo kama mfano umeweka shilingi 100, makato yake ni shilingi 2. Maana yake mtaji wako kama utaenda kucheza, maana mtaji wako utaonekana ni shilingi 98. Okay. Haya, twende sasa. Ukiselect odd, Kama uta select odd, maana yake namba ambayo itakuja kutokea utapata kama itatokea kati ya 1, 3, 7 au 9. Na utatengeneza faida vipi? Kama itatokea hizo namba ni hivi, utachukua mtaji utazidisha mara ngapi? Mara mbili. Kama itatokea kati ya 7, kati ya 1, 3, 7 au 9. Zote. Lakini kama itatokea 5 utazidisha mara 1.5. Nadhani tumeelewana kwa sababu na 5 pia ni odd pia. Okay. Ukiselect even, even ni utapata kama itatokea 2, 4, 6, 8. Na hapo utazidisha mara ngapi? Mara mbili. Ukizidisha mara mbili mtaji wako mara mbili utapata kama umeselect even itokee 2, ikitokea 2, 4, 6 au 8 utazidisha mara mbili ya mtaji wako utapata faida yako. Safi kabisa. Lakini kama itatokea 0 utazidisha mara 1.5. Nadhani tumeelewana pia hapo. Utachukua mtaji wako utazidisha mara 1.5. Tunaenda sheria ya tatu. Ukiselect luck, kama matokeo yatakuwa 0 au 5, you will get, utapata faida ya mara 4.5. Kwa hiyo ukiselect luck utapata faida kama itatokea kati ya 0 au 5. Kwa hiyo utachukua mtaji wako utazidisha mara 4.5. Okay. Ukiselect number kuna machagulio pale kati ya zile namba unaweza ukachagua ukaselect namba yote. Kwa hiyo utapata faida kama itatokea ile namba ambayo umeichagua. If the result is the same to the number selected, you will get, na utapata mara 9 ya mtaji ambao utakuwa umeweka. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. Lakini pia kuna machaguo mawili ambayo yamebakia, kuna big na small. Ukiselect big, if the result shows, kama ukiselect big, kama matokeo yatakuwa kati ya 5, 6, 7, 8 na 9, utapata mara mbili ya huo mtaji. Big maana yake kubwa, si ndio? Maana yake kama itatokea 5, 6, 7, 8 au 9, maana yake umesha win. Utachukua mtaji wako utazidisha mara mbili. Lakini ukiselect small, kama matokeo yatakuwa 0, 1, 2, 3 au 4, utachukua mtaji wako utazidisha mara mbili na utakuwa umewin. Kwa hizo ndio sheria. Kuna even, kuna sheria zipo kama hivyo. Kuna odd, kuna even, kuna luck, kuna big na kuna small. Lakini pia kuna kuselect number ambayo unakuwa unaitaka wewe. Lakini ukiachana hapo, kampuni kama kampuni kila siku huwa inatoa prediction ambazo prediction zinakuwa legit, zinakuwa za uhakika. Ukiachana na hizi ambazo unakuwa unazifanya wewe, kampuni kila siku inakuwa inatoa prediction zake. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa kama hutaki mambo mengi, unaweza kutumia prediction ambazo kwa inatolewa na kampuni. Kwa sababu ikitokea kama umefanya kwa uchaguzi wako wewe mwenyewe, kama pesa itapotea, maana yake hiyo imepotea. Lakini kampuni inakuwa inatoa legit, yani zile za uhakika kabisa, ni pesa huwezi kupoteza pesa. Na ikitokea mistake yote, basi kampuni inakuwa na fidia lenyewe. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa ukiona mambo yanakuchanganya changanya sana, lakini hizo ndio sheria. Kama mambo yatakuchanganya sana, basi tumia zile prediction ambazo kwanza zinatumwa na kampuni na utatengeneza faida. Okay. Kwa hizo ndio sheria ambazo zinakuwa zinafanya kazi kwenye hii Bulk Club. Nadhani tumeelewana hapo. Mfano utatengeneza pesa pia kupitia hii fursa pia. Nadhani tumeelewana. Lakini pia wacha nikuelekeze jinsi ya kuweza kujoin kwenye group kwa ajili ya kupata zile prediction ambazo kwa zinatumwa kwenye kampuni. Utabinya hapa. Okay, ukishabinya hapo utabinya home kama inaonekana hapo. Baada hapo kuna kipengele kimeandikwa service, utabinya hapo kwenye service. Ukibinya kwenye service kuna sehemu ya kuweza kuchat na customer care moja kwa moja WhatsApp ya kwanza, lakini utaenda kwenye WhatsApp ya pili hapa kujoin kwenye group official la WhatsApp. Nadhani tumeweka utabinya hii WhatsApp ya pili. Moja kwa moja utaenda kujoin kwenye group kwa ajili ya maelekezo mengine zaidi. Okay? Lakini pia jinsi ya kuweza kuweka pesa kwenye kampuni au jinsi ya kuweza kudeposit pesa, kitu cha kwanza kabisa utaenda kwenye my hapa. Ukienda kwenye my utaenda kwenye kubind my account. Utaona kuna kipengele juu kabisa, kuna kipengele kimeandikwa withdraw, kuna kipengele kimeandikwa deposit. Kama utakuwa unataka kuweza kutoa pesa utabinya kwenye withdraw. Kama unataka kuweza kuweka pesa kwa ajili ya kuweza kufanya investment utabinya deposit, utabinya deposit hapo. Kisha binya deposit sasa hapo unaweza kuanza kuweka kiasi kuanzia pengine 3000, elfu ngapi, 30,000, 20,000, vyovyote vile 10,000, 20,000. Mfano mimi nataka niweke shilingi 3,000, naweka 3,000 hapa. Kisha binya 3,000, baada hapo nabinya recharge hapa. Please save the recharge information first. Baada hapo utabinya okay. Kisha binya okay, utaandika full name, jina lako zima. Binya hapo. Baada hapo utaselect, utaweka email yako. Baada hapo utaandika namba yako ya simu. Lakini usianze na 0, anza na 7 kama kawaida. Baada hapo unabinya confirm hapa. Utabinya save successful. Lakini hakikisha namba ambayo umeandika hapo ndio namba ambayo unatumia kwa ajili ya kuweza kulipia. Nadhani tumeelewana. Namba ambayo umeandika hapo hiyo ndio namba ambayo tutakutumia kwa ajili ya kuweza kulipia. Okay.
Recharge amount unataka kuweza kuweka shilingi ngapi? Nataka niweke shilingi 3000, utaandika hapo. Charge mode imeandika tayari, utabinya recharge tena. Submit successful, please complete payment. Utabinya okay, italodi. Kisha load hapa utaandika pia namba yako ya simu. 7 6 3. Utaandika namba yako ya simu ambayo unatumia kwa ajili ya kuweza kulipia. Baadaye utabinya submit. You shall receive a bill permit hapo. Baada hapo utaona kuna maelekezo hapa. Bonyeza 1 sio ni nini kulipia moja kwa moja. Utabinya moja. Baada hapo watakwambia weke namba ya siri, utaweka namba yako ya siri. Okay, hakikisha upo active, yani uwe haraka sana yani. Baada hapo watakwambia hivi sio ni nini, thibitisha kulipia shilingi 3000 kwenye Digital Cash Finance. Baada hapo utabinya moja kuthibitisha. Ombi lako limetumwa. Okay. Then utaona ujumbe ushakwambia successful repayment. Baada hapo utabinya, utarudi kwenye account yako. Utaona kiasi kishaweka tayari kama unaona hapo. Kwa hiyo ni so simple. Rahisi sana. Kwa hiyo ushafika hapo unaweza kaendelea sasa na process zingine. Kama kucheza game kama nilivyoelekeza zile hatua jinsi ya kuweza kucheza, nadhani tumeelewana. Lakini pia ukiachana hapo pia kuna advantage unaweza ukafanya nini kwa kutumia kushirikisha marafiki. Utabinya hapo kwenye my team hapa. Kipengele cha tatu hapa, my team. Ukibinya my team utaona hapo invite friends nini, utabinya kwenye invite friends hapa, binya invite friends. Ukibinya invite friends hapa, kwa kila rafiki ambaye utamshirikisha ambao atafanya ata recharge kiasi chochote utapata shilingi 3000. Lakini ukiachana hapo, okay, utacopy link. Ukisha copy link utaenda kumshirikisha rafiki na naye ataweza kujoin kwenye fursa. Sasa ukiachana pia hapo, kwa kila kiasi ambacho atakuwa anakipata kwa siku utakuwa unapata asilimia 30. Asilimia 30 kwa level 1, lakini kwa level 2 utakuwa unapata asilimia 20 ya kile ambacho atakuwa anainvest, na process nyingine itaendelea kama kawaida hapo chini. Mfano kama nitaka tuelekezane kwenye issue ya game hapa, ya kuna luck, kuna nini nini hapo. Okay. Wacha tuone inakuwa vipi. Mfano turudi hapa, tutoke alafu tuingie kwenye game. Binya kwenye game. Kisha binya kwenye game, then nataka mimi nichague odd, utabinya odd hapa. Kisha binya odd, nataka niweke kiasi, ukishabinya odd utabinya kiasi, niweke shilingi ngapi? Niweke shilingi 1000. Niweke tu 1000 hapa. Ya kisha binya 1000, nitabinya nini? Nitabinya hapo toto 1000. Bulk, utaona ujumbe kama hivyo, bulk club successful. Utabinya okay successful hapo. Kwa maana yake tayari utakuwa usha nini usha baada hapo uta cancel. Mtani tumeelewana hapo. Utaona imebakia shilingi ngapi? Imebakia shilingi 2000. Lakini namba ambayo imetokea, unaona hizi, unaangalia time remaining, imebakia sekunde 13, sekunde 12, 11. Unaona kitu kwa sekunde 9, sekunde 8, sekunde 6, sekunde 5, sekunde 4, kama inaonekana hapo sekunde 2. Kisha tu muda utaangalia namba imetokea namba gani? Imetokea namba 9. Hiyo namba 9 ni odd, si ndio? Kama ni odd maana yake nitakuwa nimeshashinda. Nimeshinda maana yake niweka shilingi ngapi? Niweka shilingi 1000. Kwa hiyo utachukua huo mtaji ambao umeweka, lakini pia kuna makato ya asilimia ya senti mbili, senti mbili, maana yake kwenye 1000, kwenye shilingi 100 makato ni shilingi 2. Kwa kwenye 1000 makato ni shilingi ngapi? Ni shilingi 20. Kwa hiyo utachukua shilingi 20, utatoka kwenye shilingi 1000, utakuwa kama utabakia kama na shilingi ngapi? Kama na shilingi 980 hivi. Na hiyo 980 utazidisha mara 2. Ndio maana imekuja hii kiasi 3960 ukijumlisha na ile 2000 ambayo ilikuwa imebakia. Kwa hiyo so simple jinsi ya kuweza kucheza hapa. Ukitaka kwanza kucheza tena, mfano nataka nicheze luck. Nataka nicheze luck, then pia nichague shilingi ngapi? Nichague shilingi 1000. Baada hapo napiga toto. Kwambia successful bulk sales successful, utabinya successful hapa. Nadhani tumeelewana hapo, then utabinya cancel. Utaona mtaji shilingi ngapi? Mtaji 1000 umetoka. Kama mtaji 1000 umetoka, then tutasubiria huu muda uishi hapa. Lakini kwenye luck lazima tukumbuke sheria kwenye luck lazima itokee nini? Tukuje kuangalia hapa kwenye ili ushinde kwenye luck itokee kati ya 0 au 5. 0 au 5 utakuwa umeshinda.
0 au 5 kwenye luck. Kwa nadhani tumeelewana hapo. 0 au 5 utakuwa umeshinda kwenye luck. Kwa baada hapo tuende kwenye game pale. Okay. Imetokea ngapi? Imetokea 5. Na 5 ilikuwa na thamani ya ngapi? 5 ilikuwa na thamani ya 9. Kwa hiyo niliweka shilingi ngapi? Niliweka shilingi 1000. Kwa hiyo 1000 mara ngapi? Okay. Wacha tuangalie vizuri hapa. Laki ilikuwa na thamani ya ngapi? Laki na thamani ya 4.5, ya 4.5, 4.5 maana. Okay. Kwa ndo maana niweka shilingi 1000, maana nimepata shilingi kama 4500 hivi, kiasi kama hicho, kiasi na makato si nini. Kwa kijumlisha unaona sasa mtaji shilingi 7370. Kwa hiyo so simple, unakuwa unafanya hivyo. Unachagua hizo process zote na kuwa unacheza so simple yani. Mfano kama nilikuwa na 3000, sasa na 7000 na mia ngapi na 370. Kwa hapa naweza katoa sasa hapo. Nitoe shilingi, nataka nitoe shilingi 4000. 4000. Na hapo lazima uweke pia withdraw password. Okay, kabla hujatoa sasa lazima tuende kwenye hatua hapo kwenye my hapa, utakuja kwenye my, ukishaenda kwenye my, kuna kipengele kimeandikwa withdraw password hapa. Withdraw password utabinya kwenye withdraw password hapa. Ukibinya kwenye withdraw password kuna maelekezo hapa inabidi uweze kuyajaza. Namba utaona ameshajiweka tayari, utasema set withdraw password, utaweka password yako ambayo utakuwa unatumia kwa ajili ya kuweza kutoa pesa. Tuwe makini, kuna withdraw password na kuna password ya kuweza kulogin. Weka password ambayo utakuwa unatumia kwa ajili ya kuweza kutoa pesa. Baada hapo ukishaandika password, then hapo chini utairudia kama ilivyo password. Then baada hapo kuna sehemu imeandikwa email, utaona email kama ilivyo. Then utaona kuna sehemu imeandikwa email verification code, utabinya hapo maneno imeandikwa send. Utabinya hapo maneno imeandikwa send. Baada hapo utakwambia tip success, utabinya success. Baada hapo lazima kuna code itatumwa kwenye email yako. Hatua ni zile zile. Utaona notification email hapa juu, utaona hapo. Utaona tayari 89 kitu kama hicho hapo. 65. Wacha tuthibitishe. Hii hapo. Baada hapo utabinya confirm hapa. Password set success. Kwa ushabinya kama ishakaa safi. Sasa hapo unaruhusiwa kuweza kuja kufanya nini? Kutoa pesa. Withdraw. Kisha withdraw, unajua kabisa natoa, nataka nitoe shilingi 4000. Na baada hapo natoa withdraw password, lazima niweke password ambayo withdraw password yangu. Baada hapo ukishaandika password withdraw, utabinya withdraw. Submitted tips, submitted successful, utabinya okay. Kwa moja kwa moja nadhani dashboard inaonekana hapo. Kiasi ambacho nimetoa ni shilingi 4000. Wacha tusubirie message sasa tuone muamala utakaolipwa. Okay? Lakini pia total recharge inaonekana ni ambayo kiasi ambacho tumeweka shilingi 3000, balance ambayo ipo mpaka sasa ni shilingi 3370, lakini kiasi ambacho nimetengeneza kwa siku ya leo ni shilingi 6370. Kwa hiyo unaweza kucheza uwezavyo hapa kwenye game. Unaweza kucheza wewe uwezavyo. Mara yani idadi vile uwezavyo wewe. Hatua ni zile zile na sheria ni zile zile. Nadhani tumeelewana. Lakini pia kitu cha kuzingatia hapo, ukipoteza pesa hapa hairudishwi. Yaani kama umepoteza maki imeenda hiyo. Lakini pia kuna zingatia pia kuna kujoin kwenye group. Zingatia kujoin kwenye group hapa kwenye service hapa, na ukiingia kwenye service hapa kwenye group hapa. Join kwenye group hapa kwa ajili ya maelekezo mengine zaidi. Nadhani tumeelewana hapo. Utajoin hapa. Mfano utagusa hapo, ushagusa hapo, utakuja kitu kimeandikwa join group, utabinya hapa join group. Baada hapo unaweza kuingia kwenye group na kuanza kuview baadhi ya kwa so simple kwa issue ya kujoin, na mambo mengine yataendelea kama kawaida. Okay. Kwa hiyo tusubirie muamala hapo then tuone mambo yanakuwa vipi. Kwa hizo ndo process zote jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kwenye Ibariki Club.